بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: ألا إن رجب شهر الله الأصم، وهو شهر عظيم، وإنما سمي الأصم لأنه لا يقاربه شيء من الشهور حرمة وفضلا عند الله. وكان أهل الجاهلية يعظمونه في جاهليتهم، فلما جاء الإسلام لم يزدد إلا تعظيما وفضلا. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika wiki ya pili ya mwezi mtakatifu, mwezi wa Rajab, ambao kwanza mwezi huu utukufu wake watokamana na ile miezi minne aliyoichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaiita ni hurum, miezi ya heshima ama miezi ya kuheshimika. Alipotwambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hisabu ya miezi kwa mwaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 pana minne ni ya kuheshimika, ni mitakatifu, yataka kulindwa. Katika hiyo miezi minne mmoja ni shahru Rajab. Hilo ni la kwanza. Na mwezi huu ulikitambulika utukufu wake hata kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana kuwa ni katika mabakio ya mafundisho ya Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa alihi salatu wassalam, yaliyobakia ambayo Waarabu wa Maka hususan Makuraish na Wahijazi walikuwa bado wameshikilia mabakio yale. Moja ilikuwa ni mwezi wa Rajab, walikuwa wakiutukuza na ile miezi minne yote. Na hata katika kupigana zita kwao ilikuwa ikiadia miezi hii walikisimamisha zita. Sababu moja katika maana ya arbaatun hurum ni katika miezi hii hakutakikani ugomvi wala vita, isipokuwa Waislamu wanapovamiwa ikawa wako katika hali ya kujikinga. Hayo ni masala mbali, na ndio Mwenyezi Mungu akawashambulia mara nyingine Makuraish. Kama mwasoma katika Qur'ani, sijui mtakumbuka ni aya gani ile, an-nasiu, innama an-nasiu. Makuraish walikifanya vipi? Walikiona kama wana umuhimu wa kufanya mashambulizi fulani yale makabila yao, walikipenda kushambuliana na itaafiki mipango yao ya zita, na mmoja katika miezi hii minne walikiakhirisha, yani walikibadilisha, walikiona basi hii ni Rajabu, mara hii tutaifanya mfungo 8, kisha Rajabu tutaiakhirisha itakuwa mfungo 8 ya mwaka huu. Yani walikiitezea ile miezi kama kuteza bao la komwe.
Mara kama wewe unene kesho, leo ni Juma, kesho ni Jumamosi, na pengine Jumamosi na kesho kutwa ni Jumapili, hakuna ofisi. Na tuna umuhimu, tunataka ofisi. Sasa tutanena hii Jumamosi ya kesho tutaifanya Jumatatu, na Jumapili tutaifanya Jumane, kisha tutarudi tena tuande Jumamosi tufanye nini? Twende kwenye Jumapili. Yani walikuwa wakizitezea, ndio hiyo annasiu. Mwenyezi Mungu akawashambulia. Lakini ninachotaka kukionesha ni kwamba ile hurma ama ile ihtiram ama ile taadhim, utukufu na heshima ya miezi hii, hususan mwezi wa Rajab, hata watu wa jahilia, kama hadithi nilowasomea amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinena, wakana ahlul jahiliyati yuadhimunahu fi jahiliyatihim, watu wa jahilia walikuwa wakiutukuza mwezi wa Rajab katika kipindi cha jahilia chao. Kisha falamma jaa alislamu lam yazdad illa ta'dhiman wa fadla, ulipokuya Uislamu uliongezeka utukufu na fadhila. Uliongezeka vipi? Nitakuya kubaini mwisho ni nini kilichoongezeka katika Uislamu kikauongezea mwezi huu utukufu na fadhila. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema mwezi huu katika majina yake huitwa Shahrul Asam. Kuna maina mawili napenda msichanganyikiwe, na yote maina ya Rajab. Kuna riwaya yanena Shahrul Asab kwa be mwisho. Kuna na riwaya ambayo ndio naisoma mimi yanena ni Shahrul Asam. Mufassirina ama maulama walofasiri hadithi hii ambayo imeipokea kutoka kwa Bwana Mtume anaosema innama wa huwa shahrullahi al-asam, huno ni mwezi wa Mwenyezi Mungu al-asam. Na tunajua neno summun bukumun natokamana na masala ya kukosa hisia, takawaduko ama kiziwi ndio nkuliwa yule summun bukumun umyun fahum. Sasa neno asam latokamana na neno sumun, si sumu kwa sini. Sumu kwa sini ni hii sumu Kiswahili, sumu kwa sadi asam. Yani wanazuoni wanena wa huwa shahrul asam. Kwa nini? Liannahu la yusma'u fihi ma yusma'u adatan fil hurub, hakusikiki sauti za panga wala za mangoma yale ya zita, kwa sababu Makureshi kitoka kwenda kupigana mpaka walikuwa watoke na ngoma na kushangilia. Sasa ulikipita mwezi huu ukiwa kete, amani, hakuna fujo aina, yani husikii chochote. Sumu hapa kwa maana kiziwi, kwa maana husikii jambo lolote la fujo, la mizozo, la kutaka kupigana ama kadhalika. Vile vile umeitwa shahrul asabu kwa be, na imetokamana na neno sabba, inna sababna almaa sabba. Kuna kutawanya, kuna na kumimina Kiswahili. Araqa almaa, ameyatawanya mai. Kuna maneno mingi, kuna na kunyunyiza kabla ya kutawanya. Kunyunyiza Kiarabu ni rasha, yani mai kushuka matone matone. Lakini ukiyamimina pipa kwa mara moja, unene umenyunyiza, utanena umefanya nini? Umemimina mai, yani umeyatawanya daf'atan wahida, kwa mpijo mmoja. Hilo ndio maana ya sabba, inna sababna almaa sabba, shahrul asab. Kwa nini asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lianna rahmata tusabbu fihi ala ummati sabba. Rehma katika mwezi huu wa Rajabu hazishuki manyunyu manyunyu kama yanavyoshuka mvua, bali humiminwa. Na hii ni kinaya ya kuonesha kwamba katika mwezi wa Rajab rehma zinazoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, ni mmiminiko baada ya mmiminiko. Rajab, ndugu zangu wapendwa, ni mwezi ambao yudhaafu fihi alhasanat, mema huongezwa, wa yumha asayiat, na maovu hufutwa. Yani ni fursa ukifanya ibada katika mwezi kama huu kuna nyongeza, si kama siku za kawaida. Taban haifikii mwezi wa Ramadhani, na nitakuja kueleza. Ni wepesi kukubaliwa tauba katika mwezi kama huu.
Ni fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira. Na ndio utaona ukirudi katika zitabu zinaotupa muongozo wa amali za mwezi wa Rajab, moya ni ile hadithi ambayo naisoma mara kwa mara kukija munasaba kama huu, ni kushikilia mara kwa mara katika mwezi kama huu kunena astaghfirullaha wa as'aluhu tauba, astaghfirullaha wa as'aluhu at-tauba. Kuna hadithi kadha wa kadha zasema hunu ni uradi wataka Muislamu au kariri sana katika mwezi wa Rajab, kwa sababu ndio mwezi wa maghfira na ni mwezi wa tauba. Hadithi nyingine amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anena inna Allaha ta'ala nasaba fi samai sabi'a malakan yuqalu lahu da'i. Mwenyezi Mungu amemweka malaika katika uwingu wa saba, ina lake malaika huyu huwa mkuliwa addai, yani mlinganizi. Fa idha dakhala shahru Rajab, pindi unapoandama tu mwezi wa Rajab, nada dhalika almaliku kulla laylatin minhu ila sabah, hunadi malaika hoyo kila usiku, siku 30 za mwezi wa Rajab au 29, kila usiku kuanzia magharibi yuwalitwe mpaka kutokea alfajiri, huwa akinadi mara kwa mara, akinena ye akinena yaqulu tuba lidhakirina tuba litai'in. Furaha, saada, manufaa ni wale ambao wamejishughulisha na dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Tuba lilmuti'in, furaha ni ya kwa wale na mafanikio ni wale ambao wamejishughulisha katika mwezi huu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kisha huwa akinena, ana jalisun man jalasani, mimi nitakuwa mwenda alionifanya mimi ni mwendani wake. Yani ukawa wakati wa faragha wa mdhukuru Mwenyezi Mungu, maana yake ni kama wewe umeketi karibu na Mwenyezi Mungu, japokuwa Mwenyezi Mungu hana mahala. Yani umemfanya Mwenyezi Mungu ni kama mwendani wako, uketizie naye, huzungumza naye. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia, na siku ya upweke wako yeye ndo atakuwa mwendani wako, yeye ndo atakuwa karibu na wewe, rehma zake zitakuwa karibu na wewe, na hakuna upweke kama upweke wa kaburini, ambao dua nyingi zasema wahshatul qabr, kile kinyezi, na hujui ni miaka mingapi na ni muda gani kuketi pweke katika ulimwengu wa alamul barzakh. Ana jalisu man jalasani wa muti'u man ata'ani, na mimi humtekelezea mja atakayo kiwa yeye atanitii, humtakabalia dua zake, humfanyia atakalo. Wa ghafiru man istaghfarani, na humsamehe atakayekuniomba msamaha. Ashahru shahri, huu mwezi ni mwezi wangu. Wal abdu abdi, na mkumbuke sisi ni waja wake. Kisha atuambia warahmatu rahmati, na rehma ni zangu. Mwenyezi Mungu asema faman daani fi hadha shahr, atakaye kukaa kitako kihakika akaniomba katika mwezi kama hunu, ajabtuhu, nitamjibu. Waja'altu hadha ash-shahra hablan baini wa baina ibadi faman i'tasama bi wasala ilayya, na nitaufanya mwezi huu ni kamba, si kamba kwa maana ya kamba, yani ni chombo cha mawasiliano ya wazi zaidi baina yangu na mja wangu. Atakayekuwasiliana na mimi katika mwezi kama hunu, basi atafika kwangu tu. Yani hakuna tashwishi katika communication. Mwenyezi Mungu atoa ahadi kwamba utafika. Hunu ni mwezi wa Rajab. Turudi katika kile kipande niloahidi nitakuja kukieleza mbele kwamba ni mwezi uliokuwa ukitukuzwa wakati wa jahilia, lakini na wakati wa Uislamu sio tu uliendelea kutukuzwa, bali ulizidi taadhiman wa fadla. Kwa nini? Ukisoma kalenda ya Kiislamu ukasimama na historia kutoka siku ile ukiandama mwezi ule usiku mpaka kumalizika Rajab, kuna minasabati zaidi ya 10 ambayo minasaba ile haikuweko wakati wa jahilia. Ni mambo yaliyopatikana baada ya nini? Ya kutumilizwa mtumi, yakaja yakauengeza mwezi wa Rajabu nini? Sharafu juu ya sharafu. Mathalan, utakuta usiku wa tarehe kwanza ndio siku aliyozaliwa, usiku wa tarehe kwanza wa Rajab. Katika baadhi ya riwaya, kuna riwaya mbili ama zaidi ya mbili, lakini katika baadhi ya riwaya ndio siku aliozaliwa al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye mwenyewe alimbashiri, na katika kumbashiri alimpa salamu Jabir bin Abdullah al-Ansari, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Jabir, wewe utaishi sana, katika watu watakao kuishi umri mrefu. Dalili mpaka utakuya kukutana na mmoja katika wayukuu wangu jina lake kama jina langu, yani mimi ni Muhammad na yeye ni Muhammad. Kisha akamwambia, hoyo mjukuu wangu yabquru ilma baqra, ataipasua elimu kuipasua, au kwa lugha nyingine atadidimia kwenye elimu. Na hili ndio utakuta akapewa laqab ya Muhammadul Baqir. Baqir hii imetokamana na bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponena yabquru ilma baqra. Na waqi'an Jabir alikuja akakutana na yeye asimuyue kijana. Wasema baadhi ya muarikhina alimpita barabarani, uketizie utezea mtanga. Sasa wewe utatasawar ni kijana cha miaka mingapi, mitatu minne, barabarani nde kwao. Akawa Jabir yampita kwenye khatiri yake, nimpisie salamu huyo ama nisimpisie, kwa sababu aweza kuwa hafahamu kamwe maana ya kuambiwa salamu alaikum. Muhammad Baqir pale pale akamwambia, akamsomea salamun qawlan min rabbir rahim. Akaona ajabu Jabir, akaona sasa huyu ni mtoto kiumri, lakini akili sio utoto. Akamwambia, kwa nini basi watezea mtanga, mbona uko na tabia za kitoto, yani mambo yako ya kitoto? Akamwambia, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hapa ndipo tulipowatoa na hapa ndipo tutawarudisha na hapa ndipo tutawatoa tena. Akamuuliza, we nani? Ndo akamwambia ana Muhammad ibni nani? Yani ibnu Ali Zainil Abidin ibni al-Husayn ibni Ali ibni Abi Talib, yani mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Katika mwezi huu kuna al-Isra, tukio muhimu la kihistoria, miujiza mikubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imesajiliwa kwenye Qur'ani na sura kamili ikaitwa Suratul Isra. Mwenyezi Mungu atuambia bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asra. Na vile vile tukio la Mi'raji ambalo limesajiliwa katika Suratun Najmi. Aya za kwanza za Suratun Najmi mkizisoma zazungumzia tukio la Mi'raj. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul dhu mirratin wa huwa bil ufuqil a'la. Hapo sasa yaanza thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara, mpaka ukasikilia Sidratul Muntaha. Pale pazungumzwa nini? Mi'raj. Haya ni matukio yametokea katika mwezi wa Rajab katika riwaya ambazo ziko mashuhur. Vile vile Al-bi'thatu nabawiyatu sharifa, ambapo hapa ni mahala pana ikhtilafu kidogo, na ikhtilafu hatufai kuziogopa, twafaa kuzielewa. Taban maarufu kwa ahli sunna wal jamaa, Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametumilizwa mwezi wa Ramadhani, yani ndio bi'tha ilipatikana. Na mara nyingi Hata usiltafit kwenye madhhabi, hata usijiite wewe ni nani, rai inaokuja mbele kwenye kitwa chako ukisikia Mtume alitumilizwa nyingi, itakuja mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Kuna unsun dhihni, kuna mafungamano ndani ya akili yako hata kama huyaoni, baina ya kuteremka Qur'ani na kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad. Sababu sisi tunajua siku alipotumilizwa Bwana Mtume aliteremshiwa nini? Qur'ani. Na tunaporudi tuambiwa shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Tunaporudi tuambiwa inna anzalnahu fi lailatul qadr, na lailatul qadri kwa itifaqi ya Waislamu iko katika mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo bi'tha yatakikana iwe mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Na hii ndio rai mashuhur kwa ulamai wa ahli sunna, ikiwa si ijmaa. Lakini upande wa pili kuna rai ya nena la Bwana Mtume ametumilizwa Rajab, na hakuna mahusiano hayo yaliyoko katika akili za watu. Kivipi? Na yani masala ya kielimu sitaingia sana. Wasema Qur'ani ina ziteremko ziwili, na hata Qur'ani ukiisoma uzuri utaona imetumia lafdhi mbili katika kuieleza kuteremka Qur'ani. Mara imetumia lafdhi la anzala af'ala, na mara imetumia lafdhi la nazzala fa'ala, wa nazzalnahu tanzila, na mara nyingine utaona wa anzalnahu. Inzal, wanazuoni wanena ni kukiteremsha kitu chote kwa pamoja. Tanzil ni kukiteremsha kitu kidogo kidogo. Kwa hivyo Ramadhani iliteremshwa Qur'ani yote kutoka katika Lauhul Mahfudh ila samai dunia, kakabidhiwa Jibrili kwamba sasa umeadia wakati wa kutoka kwenye store kubwa, nitumie maneno ambayo yatafahamika, ama kwa lugha za kibudget, imetoka kwenye treasury ya central government imekuja katika treasury ya nani? County government. Yani imeletwa kwa waziri sasa wa utangazaji, ikisihi tumwamkue Jibrili waziri wa utangazaji, kwamba hizi habari sasa zataka zipekwe, lakini utapeka kidogo kidogo. Rajabu ni siku alipotumilizwa Bwana Mtume akateremshiwa aya za mwanzo za Suratul Alaq, sio aliteremshiwa Qur'ani. Alipoiliwa akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ala kulli hal, hizi ni rai mbili za kihistoria ambazo hazimuingizi mtu katika Uislamu wala hazimtoi mtu katika Uislamu. Ni kwa kadiri ya ufahamu wa kila mtu, namna atakavyokuifahamu historia na namna atakavyokuifahamu Qur'an. Kwa hivyo kuna rai yasema tarehe 27 ya mwezi wa Rajab ndio yaumul mab'athi an-nabawi ash-sharif, pia kwamba ndio siku aliyotumilizwa. Mwisho ambao ndio nataka kumaliza maudhui yangu ya leo katika munasabat, na hizi ndio siku zake katika mwezi wa Rajab ndio alipozaliwa tarehe 13 Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Katika mwezi huu tarehe 13 alizaliwa ndani ya Al-Kaaba, ambao wanazuoni wote takriban wa madhhabi yote wakubaliana kwamba lam yulad qablahu wala ba'dahu fil Kaaba illa huwa, hakujawahipo kabla yake wala baada yake kuzaliwa mtu yoyote ndani ya Al-Kaaba, ambao hii ilikuwa ni sharaf kubwa kwake yeye, na ataka kutuonesha kiumbe huyu maisha yake aliyaanda ndani ya kibla cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha yake yakahatimika ndani ya kibla cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati alipopigwa upanga uko katika sijda ya sala na uko katika kibla yuwasalisha, na akahatimisha maisha yake akiwa katika kibla na katika msururu wa ibada. Kuna bwana mmoja katika wafuasi wake huyu maarufu akiitwa Dhirar ibn Dhamra al-Kinani. Huyu siku moja aliingia kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, na Muawiya akiwa khalifa, na wakati Imam Ali ashakufa au ashauawa, aliingia katika majlis Ya utawala. Muawiya alikuwa amjua kwamba huyu ni katika wafuasi wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Akamwambia, ya Dhirar, sifli Aliyan, nipa na mimi wasifu wa Ali ibn Abi Talib. Majlisi imejaa watu. Muawiya khalifa amkhutubu Dhirar, amweleze wasifu wa nani? Wa Imam Ali. Dhirar akaogopa na akaona kama ni mtego amewekewa, matokeo yake hayajui matokeo gani. Manake akinena kweli yaweza kuwa matatizo, na akinena urongo pia matatizo kwake akhira yake yani. Akamwambia, afini awatafini min dhalika, nisamehe tafadhali, usinitie hapa. Muawiya akamwambia la, na kulazimisha uendelee kueleza. Akamwambia, in kana la budda, ikiwa hana budi, fa aqul. Sasa haya maneno ndo nataka muyasikie uzuri sana, mafupi yanavyomueleza huyu ni mtu wa aina gani. Amwambia, kana wallahi ba'ida almada shadida alqiwa yaqulu faslan wa yahkumu adlan. Alimwambia alikuwa ni mtu akiona mbali sana, ba'ida almada, yani ito lake lilikuwa likiona mbali sana. Shadid alqiwa, alikuwa ni mgumu katika misimamo yake. Yaqulu faslan, akinena kauli yake ndiyo yake, shapambanua kila kitu. Wayahkumu adlan, na akihukumu alikihukumu uadilifu. Yatafajjaru alilmu min jawanibihi, yapasuka elimu ikimiminika katika pambizo zake. Watantiqu alhikmatu min lisanihi, na hikma yabubujika katika ulimi wake. Huyo ni Imam Ali katika elimu yake. Azunguka Dhirar anena, yastauhishu min ad-dunya, alikuwa haipendi dunia, ana kinyezi na dunia. Wazukhrufiha, na anasa zake. Wayastanis, raha yake billail, ni ukiingia usiku. Wa wahshatihi, na ule kile kimya kinachokuwa usiku, ambao watu wengi huona ndio wakati wa kusinya, wakati wa kutisha, yeye ndio ilikuwa raha yake ikiingia usiku. Wakana ghazira dama, ikiingia usiku alikuwa mato yake ya kiaa matozi. Tawila alfikra, alikuwa ni mrefu wa kuketi kufikiri. Yujibuhu, kinachomfurahisha yeye, minalibasi, katika mavazi, makhashuna, nilizokuwa tambara. Wa minataami, na katika mavazi chakula, majashuba, ni kile ambacho watu hawakipendi kukila. Wakana fina, alipokuwa akiketi na sisi, ka ahadina, utafikiri ni mmoja wetu. Yujibuna idha saalnahu, hutujibu tukimuuliza. Wayumbiuna idha stambanahu, na hutupa habari tukimtaka habari. Wa nahnu wallahi, na sisi twaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma ataqarrubihi lana wa qurbihi minna, pamoja na ule ukaribu wake wa kutangamana na sisi, la nakadu nukallimuhu haiba, tulikuwa ni ugumu sana kuzungumza naye kwa ule utisho aliokuwa nao. Hii jumla muhimu sana. Yani wewe ataka kunena, alikuwa hana tabia za kifalume. Ukitokea kwenye majlis tu yeo utamuyua mfalume nani na wafuasi nani. Kiti chake huwa ni tofauti na ziti za watu wengine, upande wake huwa ni tofauti na upande. Lakini asema kana ka ahaduna, tukezie jambini, alikia kiketi jambini, na mtu akitokea aweza simu yuwe ni yupi Ali ibn Abi Talib. Lakini pamoja na tawadhu yake ilikuwa si rahisi kuzungumza naye, ile haiba, ule utisho aliokuwa nao. Tena la nakadu nukallimuhu haibatan lahu yuadhimu ahla din, alikipenda sana kutukuza watu wa dini. Wa yuqarribu almasakin, akipenda sana kuwaweka karibu maskini. La yatma'u alqawiyu fi batilihi, hakuna mwenye nguvu yoyote ataweza kuona upenu wa kupata batili yake kwake. Wala yayasu dhaifu min adlihi, na hakuna mnyonge atakaokuwa ataona uzito kupata haki yake kupitia kwa Imam Ali. Aendelea anena, wa inni ushhidu au ashhadu billah, namshuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, laqad raaituhu, siku moja nilimtokezea, fi baadhi mawaqifihi, Katika baadhi ya misimamo yake, waqad arkha al-lailu sudula, na usiku ushateremsha pazia zake, yani usiku wa masaa 7 na masaa 8 nilikwenda kumtokea na baadhi ya riwaya sema walikuwa zitani, ikifika usiku wakamzengea hawamuoni, wakafanya wasiwasi kiongozi wao, wakiingia kumzengea ndio huyo akaenda akamdirika kwenye tuka, ameisita ndani ya mti kwenye tuka. Waqad arkha al-lailu sudulahu wa gharat nujumahu, na nyota zimeanza kupotea. Qabidhan ala lihiyatihi, amepiga maondo, ameikabili ardhi, ushishie ndevu zake. Yatamalmalu tamalmula salim, hendarama kama aloumwa na nyoka. As-salim katika lugha ya Kiarabu, pamoja na kwamba ni mtu alosalimika, lakini hutumika sana mtu aloumwa na nyoka. Na niwakumbushe kidogo maana hii, Zamakhshari, bingwa wa lugha ya Kiarabu, ana mashairi alitunga marefu. Akiulizwa madhhabi yako nani, akaanza kuhisabu, fa in qalu hanafiyan qultu kalla, wa in qalu malikiyan qultu kalla, wa in qalu sijui shafiiyan qultu kalla, wa in qalu hanbaliyan. Marefu mimi nayakatakata. Mwisho akanena anal mimu, mimi mkitaka madhhabi yangu ni mimu, lakini wal ayamu aslamu. Na aslamu hapa imekuwa kwa maana ya yule mtu anaozaliwa akiwa amepasuka mdomo wake hapa, sima wale pia ni katika maana ya salimu, utaona mpasuka. Na ule mtu aliopasuka mdomo hawezi kutamka mimu, kwa sababu makhraji ya mimu hutoka kwenye nini? Miomo miwili yambatane. Alawe fanya mdomo juu usishuke chini kisha inene mimu, haitoki. Sasa Zamakhshari ataka kunena mimi ni Mu'tazila, ndio hiyo mimu, mimi ni Mu'tazila, lakini siku hizi mimu haitamkiki Sheikh. Ukitamka mimu utapata taabu. Sasa aslamu ina maana ya mtu alopasuka mdomo, salim ina maana ya mtu aloumwa na nyoka pia. Yatamalmalu tamalmula salim, nilikwenda kumdirika hendarama kama aloumwa na nyoka. Wayabki bukaa alhazin, hulia kwa mkoromo kama alofiwa. Wayaqul, akizungumza na dunia, amekabili ardhi, aiambia ya dunya ghurri ghairi inni ilayya ta'arradti am ilayya tashawwafti hayhata hayhata qad bayyantuki thalatha la ruj'ata fiha. Anambia dunia, katafute mwingine, sio mimi umhadae. Wajipendezesha kwangu mimi, wanionesha starehe zake, haiwezekani, haiwezekani. Mimi nimekuata talaka ngapi? Tatu. Kad bayantuki thalatha, nimekuata talaka tatu, hakuna tamaa ya kuregeana baina mimi na wewe. Hivyo ndivyo alivyokuwa akizungumza na dunia. Fa umruka qasir, umri wako ni mdogo. Wa khataruka kabir, hatari yako ni kubwa. Wa aishuka haqir, na maisha yako ni matevu. Kisha akipiga kitunu, min qillati zad wa bu'di safar wa wuhshati tariq, akimwambia Mwenyezi Mungu, safari ni ndefu na akiba niloibeba ni ndogo sana, na ndia yatisha. Hichi kipande cha mwisho chataka kila Muislamu asimame nacho. Tasawari wewe wenda safari kwa maguu ya kilomita 1000, lakini mkate utukuzieo ni mmoya wa mofa na kitupa cha mai cha lita moya, na safari yaweza kutukua karibu mwezi. Waionaje safari hiyo? Imam Ali ndo pasema, ndia ni ndefu sana, safari ni ndefu sana, na mzigo ntukuzieo, yani akiba chakula ndoyo zadi, ni kidogo sana. Sasa kikiwa kikapu cha Imam Ali anda unacho safari, yeye akiona ni kidogo sana sana. Jamanini, zikapu zetu ziko hali gani? Na Mwenyezi Mungu anatuambia inna khaira zadi attaqwa. Katika safari ya kutoka sisi, tukishakukuzika kaburini, mkishakunizika, taanza siku moja mbili mtanikumbuka Fatiha, kul huwallahu, tena na nini, mara itapita wiki, mara itapita mwezi, mara mwaka, idi paka idi, mara na wale wanikumbukao watamalizika, utabaki peke yako.
Miaka 50, miaka 100, miaka 1000, hiyo ndo tariki imeanza, na bado kuna na kufufuliwa, kuna na kwenda kusimama katika uwanda wa hisabu, hatujui ni miaka mingapi wala ni miezi mingapi. Ah, min qillati zad wa bu'di safar wa wuhshati at-tariq. Hapa ndipo alipofunga maneno yake. Ndugu zangu wapendwa, wakati umeendelea, kwa nimepanga mingi ya kumzungumza Imam Ali, lakini sitaki kuwachelewesha. Nataka kuja kidogo kufunga hotuba yangu na mambo yaliyoko ulimwenguni na huku kwetu. Tukiwa katika fursa hizi, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kujenga kiroho na ni matayarisho ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Rajab na Shaabani ni fursa ya kujitayarisha. Tusiketi tukawa ni wale mpaka umeandama mwezi wa Ramadhani ndio uzenge araba iko wapi, buku liko wapi, penseli iko wapi, utaanza kufuta watu huandika. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hizi ni fursa za kujitayarisha pole pole ili Ramadhani ikija ikupate ushangia kwenye kasi, ushafanya warm up kwa lugha nyingine, kujenga roho zetu. Na katika silaha kubwa haswa kwa vijana wa leo, silaha kubwa ya kupambana na mawimbi ya ulimwengu wa sasa ni dini na maadili na chakula chako cha roho. Wazazi watakulinda kwa kadri yao, lakini wazazi wana limit. Jamii, mila na desturi zitakulinda kwa kadri yake, lakini zina limit. Serikali, polisi, majaji, manini, zote hizi za kulinda, lakini zina limit. Mlinzi wa kiuhakika na wa kudumu wa kulinda ubinadamu wako na maadili yako na mienendo yako ni ile tunaoiita al-raqaba dhatiya kwa lugha za kiidara za kileo, ulinzi wa kibinafsi, au kwa lugha ya Qur'ani, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. At-taqwa. Mwaona jinsi wamezoamua, na haya mambo hayakuanza leo. Katika tatizo kubwa sisi tulilonalo, hususan sisi Waislamu, ni tatizo la kudandia mambo. Na katika kuyadandia mara nyingi hatwendi kwenye khalfia yake. Waweza kuliona jambo leo, kumbe ni matokeo ya mambo yaloanza kufanywa miaka 100 zilizopita. Na kuna fikra za kimsingi zilibuniwa ambazo polepole zitakupeleka kwenye matokeo haya, na tukabaki kupigana na matokeo, lakini bado tumeng'ang'ania ile fikra ya kimsingi. Harakati zilioanza katika karne ya 18 na kabla ya hapo za masala ya haki za binadamu na masala ya uhuru wa mwanadamu baina mabano mawili kwa concept ya kimagharibi, ili tusifahamike kwamba Waislamu wako nyuma na haki, wako kinyume na haki za binadamu wala na uhuru. Kwa concept ya kimagharibi, matokeo yake ni mingi yamezotokea kwa kipindi hiki cha karne mbili ambayo tumeingia karne ya tatu, yani kutoka karne ya 18, 19 walikuja na haki za binadamu kwa jumla, wakaja na haki za wanawake, kukazaliwa harakati za wanawake zinaoitwa feminism, na masala ya kuwapa wanawake uhuru mpaka kupita mipaka, kukaja kukazaliwa haki za vijana mpaka kijana cha mwaka cha miaka miwili. Narudia, Uislamu una haki zote hizi, lakini wakizungumza haki lazima tuliangalie hili neno kwa concept yao, wanamaanisha nini kuhusu haki. Na ndio leo yametufikisha kwenye haya tuliofika, ambayo yo ndio yazungumzwa na kila mtu, masala ya LGBTQ sijui na nini hizo, na bado kutazaliwa mengi mangine mbele, kwa sababu mbegu ilotiwa ni lazima ipekeshe kwenye matokeo haya. Leo utasikia watu wakwambia vijana wa sasa bana hawamsikizi mtu, vijana wa sasa hawana adabu, vijana wa sasa hawana heshima.
Sisi tulikuwa zamani kadhaa, mtu hayuwa kumheshimu mtu. Msingi nini? Ni hizo haki. Ni hizo haki ambazo zamlazimisha. Kule Ulaya, huku kwetu haijafika hata masala ya LGBT. Kule Ulaya wewe waweza kuwa na binti yako akifika miaka 18 utamgawanyia ufunguo na umpe na rumu na angie na fahali pale ndani, na huna kauli ya kunena skut, na ukifanya chochote utapelekwa jela. Haya, waulizeni watu waishio Ulaya, watawaambia ni hizo haki. Kwa hivyo hapa ndipo tunataka tupaone. Na Shahid Mutahhari, mimi nawaomba, hichi kitabu kiko kwa Kiarabu, kiko kwa Kiingereza, kiko kwa Kiswahili, kimefasiriwa pia. Na kitabu chenyewe kimeandikwa karibu miaka 40 zilizopita nyuma. Huququl mar'ati fil Islam, haki za mwanamke katika Uislamu. Aloandika ni Murtadha Mutahhari. Andika Murtadha Mutahhari author. Utakipata hichi kitabu hata katika Google. Nataka mukisome. Hazungumzi haki za wanawake peke yake, amekuja kujadili msingi wa fikra za haki za binadamu. Niwape tu hint kidogo, ukitaka kuangalia haya mambo ya LGBT na nini mutayaona. Ukirudi katika karni za 18, wa Ulaya wana filosofi wao wote walipokuwa wazungumza haki za binadamu, kuna suala la kimsingi lilikuwa likiulizwa, mategemezi ya haki hizi ni nini? Mategemezi yani. Tunataka kutunga, mfano leo sisi tunataka kutunga katiba, sawa, tumeketi anda kifungu cha kwanza, mategemezi ni nini? Hukumu za kisharia mategemezi yake si ni Qur'ani na Sunna? Ukiulizwa hizi hukumu za Kiislamu mategemezi yake nini, utanena ni Qur'ani na Sunna. Hizi haki za binadamu mategemezi yake ni nini? Bila shaka wao walikuwa ni watu hawataki dini, si Ukristo, si Uislamu, si Uyahudi, ni wakwambia ni human nature. Rudini vizuri sana, ni altabiatul insania, maumbile ya mwanadamu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu si kama punda, si kama ng'ombe, si kama kuku, si kama paka. Kwa hivyo hawezi kupekeshwa kama wanavyopekeshwa hawa. Hii daraja ya maumbile, wao hawaneni Mungu. Hii nature ilivyomuweka mwanadamu yamuweka astahiki haki hizi, asikose elimu, asikose kula, asikose kuvaa, anda na zile haki za kimsingi mpaka uje katika haki za kisiasa na za kinini. Sawa, human nature yasemaje kuhusu LGBT? Tusizungumze kwa Qur'ani wala nyinyi wenyewe, mustalaha unaotumika ni ashudhudhul jinsi, yani ni kitu kimetoka kwenye maumbile. Sasa mutatia vipi haki katika msingi ambao muliujenga nyinyi wenyewe haukubaliani? Ni kukiuka maumbile ya mwanadamu. Maumbile ya mwanadamu, sineni Mungu kwa lugha yao, sisi tuamini Mungu ha? Maumbile ya mwanadamu yameumba mwanamume na nani na mwanamke. Maumbile ya mwanadamu yameweka mwanamume na mwanamke wakikutana ndio hufanya nini? Huzaa, ndio hutengenezwa nini? Familia. Sasa maumbile haya na hayamu yaiteao sasa yao kabla ya aya na hadithi yakubaliana? Yes. Logically tu. Na nawaomba hii fikra mwende mkaisome kwa urefu. Shahid Mutahhari ameijadili kwa kina sana katika kupambana nao. Na yeye wakati ule alikuwa hazungumzi kamwe haya, alikuwa aja kwenye huyo mwanamke mtakao kumpa haki. Haya maumbile yamemuumba yeye kama sisi, yani mwanamume na mwanamke wako sawa kimaumbile, si kimwili. Wanakwambia kuwa na matiti kwamba huku hakuna si, haijabali. Wana saikolojia wamethibitisha kwamba hata kihisia, hata kiruhu kuna tofauti, na si tofauti ya ubora na uduni, kuna tofauti ya hiki na hiki, nzitu ziwili, kama tofauti ya usiku na mtana, kama alivyowaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Nyinyi mkubalio usiku si kama mtana na mtana si kama usiku. Ama uko mwana filosofia atakuwa kutuambia mtana ni kama usiku? Hizi ndio dalili za Mwenyezi Mungu anazotumia, very simple. Huko mwana filosofi atakuja kunena usiku ni kama mtana na mtana ni kama usiku.
Sasa nyinyi mkiwa makubali mtana si usiku na usiku si mtana, wama khalaqa dhakara wal untha, aloumba mtana na usiku ndio alomuumba mwanamume na nani na mwanamke. Munayoyakubali hapa mwataka muyakubali pale. Inna sa'yakum la shatta. Haya ndio mambo ambayo tunataka tuwe na tahadhari nayo. Vijana, organization, huu ni ulimwengu wa kutengenezwa kamati na nini, ni vitu vizuri na muendelee nazo, lakini kuwani na hadhari na madona wanaokuja, kwa sababu hizi fikra mara nyingi zapitishwa kwenye hizi organization za kusaidia watu. Kuwani na hadhari, mwatakuwa msaada kwa nani, ajenda yake ni nani, warsha munazofanya zapitishwa vipi, mwaweza kuingizwa mahala nyinyi wenyewe hata hamuko kamwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalinda vijana zetu na atatuongoza na atatuepushia mashari haya. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.